Jambo wasikilizaji, na karibu kusikiliza kipindi chenu Maoni Yako. Maoni Yako ni toleo la shirika La Benevolencija linalozungumzia uhusiano bora pamoja na utatuzi wa mizozo katika nchi za maziwa makuu, tukisema magharibi mwa nchi ya Rwanda, nchini Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii tunazungumzia mada kuhusu namna gani kuzuia watu wanaotoa masemi ya chuki kwa wahami na kwa wakimbizi.
Katika kipindi hiki tumesikiliza Charlie anatumikisha masemi mabaya na ya chuki dhidi ya Chuma na mzee Kasiksi wakati anaeleza kazi aliyofanya Chuma. Huyu alimsaidia Mutima kwa mazishi ya mtoto wake aliyempoteza kupitia ajali, kwani alikuwa mkimbizi wake. Charlie anaonyesha kwamba hana haki ya kusaidiwa na wanamemba wa jamii waliowapokea. Mbaya zaidi tena, anamshitaki kwa mabaya yote inayoendeshwa katika jamii ya Bugo.
Kiukweli na kwa upekee majimbo za Kivu, mara nyingi kuna watu wanaokuwa kama Charlie, ingawa yanayoonekana na kupitia kiukweli hawaone mazuri ya wahami au ya wakimbizi. Katika masemi yao hawafanye kitu ila ni kuhamakia, kushtaki na zaidi kuwachamba wahami na wakimbizi. Nini sisi tunaweza kufanya wakati tunakuta watu kama na hawa ambao wanakuwa na masemi ya chuki kwa wakimbizi na kwa wahami? Kwa hali hiyo tunafikia kweli kuyafanya hayo na kuwajia msaada kwa wale wanaokuwa na hitaji kama wakimbizi na wahami. Katika kipindi hiki cha leo tutaona yanayofanyika na yasiyofanyika na kuelewa masababu ya tabia zinazozuia, lakini tunayafikia kuyashinda.
Wasikilizaji, musisite kuchangia kwa mada yetu ya siku mkituma maoni yenu kwenye namba ya simu +243 97 54 84 242. Unaweza pia kutupata kwenye mtandao wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilan Kavira toka mji wa Goma na Isabel Riba kutoka mji wa Bukavu wanawaletea namba hii ya Maoni Yako.
Wapendwa wasikilizaji, kwa kuanza na uchambuzi wa kipindi chetu, tuliwazogelea wakaaji wa moja toka mikoa mbalimbali za Kivu Kusini na Kaskazini kwa kuelewa sababu gani watu wamoja huona mabaya wanapokuwa mbele ya wahami na wakimbizi na wasii kuwasikiliza.
Inaonekana mubaya kwa batu bamoya juu ya kuongeza taux ya batu mumungini, na gisi taux ya batu inaongezeka iko na conséquence même ku maisha benye mungini, donc maisha inafika nakuwa cher, insécurité nayo inaongezeka, lakini pia tuongeze kama banakia kuaccaparer materres ya batu.
Banafikaka atona mulazima chungu leo, kesho nashtuka anakimbia tana chungu yangu mie mukaaji wa Masisi, ajapo mie mwenyewe njo nilifika mimi namkaribisha. Okay, ikala hapa parcelle hii jenga taka kifera kamoya hapa pembeni, ye atakutana omwe kani chungu nilimlazima anaiba, anaona kisamunyo ya watu iko pembeni, atapenda aibe usiku na njo kwa maana unakuya kutana sie bamwa bamoya kukaribisha wakimbizi inakuwa na kambisiwa kusema omwe mfukuze.
Maoni yangu ni kwamba wale watu ambao wanapokea wakimbizi, jambo la kwanza ambalo wanafikiria, wanadhani kama kufika kwao ndani ya muji itasababisha madhara mengi, sawa vile wanafika hawana kitu chochote cha kuwasaidia. Kusema wakaaji wanawaza kama watakuwa nenda kuvamia mimea ya kwao shambani ama mahali walipo, inaweza wezekana wanaweza kuwa na nia hata ya kuwaza kama wanaweza kuwa walikuja na vitu vibaya vibaya kwa kuzuru watoto wa muji.
Ni maexperience mingi ambazo tumepitia kupitia wakimbizi waliotoka ndani ya nchi mbalimbali, kupitia wahami wengine wa ndani ya nchi. Wakati wanaishi ndani ya kambi, kunakuwa wakati fulani fulani ubandia unakuwa ndani ya hizo kambi, na wakaaji wa hapo ambapo wahami wanaishi wanakuwa wa victime.
Aspect négatif ni inatokana na shida mbili. Shida ya kwanza ni kuonesha ya kwamba mkimbizi kama vile déplacé anaishi muhali ya kudépendre na watu, yaani ameacha mali yake yote pale alipokuwa na kukimbia vita, na wakati anakuwa mkimbizi msaidizi, watu wote wanakuona kama vile ni mtu mwenye haufai. Na ya pili ni akili za watu kutokujua kwamba kuwa mkimbizi siyo utashi wala mapenzi ya mtu.
Kuhali ya kimutu kuna kwaka batu benye abapendake kupokea bengine, na ile hatuwezi kabisa ibadirisha, lakini haiko hali mzuri.
Jina ni Amani Kiza Julien, na tokea katika kijiji cha Kibumba. Batu banaonaka point négatif kubakimbizi Mapoint négatif zinaonekanaka kuko mtu alikuwa bandit mais anakimbia, soit iko na bunduki anautiliser kuitumikisha, na kingine na mubakaji kwenye banakimbilia ko batu banakuwa pale balishaogopa fanya bubandit, mais wakati banaona bakimbizi banakuwa nao banaprofiter kufanya bubandit paske kuko ma incidents fulani ya bakimbizi.
Tujielekeze pasipo kukawia pa Lusenda tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini, mkoa unaokaribisha mara nyingi wakimbizi kutoka Burundi. Tuliojiana na Mashimano Juma Sibatwa, kiongozi kwa muda wa mkoa pa Balala Nord Lusenda Baraka. Yuko kwenye mazungumzo na mwandishi wetu toka Baraka, Ibrahim Biaombe.
Hali ya kusipo kuaminiana ama kuvumiliana kati ya wakimbizi na jamii zilizowapokea ile haiwezi kosa kwa jamii zetu hapa Lusenda, kwa sababu kubwa moja, mila ziko tofauti, hata lugha vilevile ni tofauti. Pia kama kuna kuto kusikilizana zaidi ni kufuatana na mambo fulani fulani ambayo wakahaji wanashuhudia kwa wale ambao waliwapokea wakimbizi na yenye hayezi vumiliwa mu maisha yetu ya kawaida. Mambo saa ya wizi wa mazao ya shamba na ile inapitika hapa kwetu zaidi sana wakati wa wakimbizi wenyewe hawapati ule msaada wao ambao wanazaminiwa na mashirika ambayo inawachunga. Lakini tuseme kwamba sio wakimbizi wote na sio wakongomani wote wana mtazamo ule kwa wakimbizi.
Inawezekana hata wenyeji wa Kongomani wanafikia kufanya vitendo kama hivyo.
Ndiyo, ile vitendo kwa jamii zetu hapa havitaisha kwa njia ya kushakiana. Inabidi tuwe na mazumuni na kuongea mara kwa mara ili vitendo vile visitishwe. Kwa wakongomani kuna wale ambao wanafanya vitendo vibaya viovu, kutupiana maneno na yale maneno kweli ambayo inazibiwa hata na sheria ya Kongo. Na vile sisi kama wakuu viongozi tuko hapa kwa kusaidia idara zetu zenye nahusika na kuadhibu wakongomani, tukome wakimbizi ili vile vitendo visirudilie.
Kuna maneno ya chuki ambayo wenyeji wanatupia wageni. Je, hawa wanasukumwa na wafanya siasa au wakuu viongozi fulani fulani?
Maneno ya chuki ya kutupia wakimbizi ile mimi siwezi kataa, yapo watu fulani fulani wafanya siasa, ile mimi naweza sema yani vinaweza kuwa vile, lakini mimi siwezi ya kamilisha, siyajui. Lakini ambacho kinaweza kwenda kusema kwa hayo ni kwamba vitendo kama na vile kama viko, sisi tunaviazibu vikali na tunavilahani.
Una ujumbe gani wa amani kati ya Wakongomani na Warundi ambao wamepokelewa katika eneo hili la Lusenda?
Kwa jamii la wakongomani ambao limepokea wakimbizi na wakimbizi ambao wamepokelewa na wakongomani, tuna mazuri kule mbele kama tunaikaa kwa kusikilizana. Hakuna avenir ambayo tunaweza jenga kwa kuzozana, na ndio kwa maana tunashauria wamoja kama vile wengine kukimbilia kwetu sisi viongozi na zile kamati mbalimbali ambazo zimeundwa ili kutatua mizozo wakimbizi na wakongomani kwa pamoja, ili kesho kesho kutwa tusije tukafikie kwenye vitendo vya jeuri.
Wasikilizaji wapendelevu, kwa sasa tuelekee pia jimboni Kivu Kaskazini. Mwana saikolojia Kambale Matofali anadhani nini kuhusu hali hii? Kwake inakuwa hairahisishe watu wamoja kuwepo kwa wahami au wakimbizi na wanatamka masemi ya chuki. Kambale Matofali aliojiana na mwandishi wetu toka Goma, Antigone Tegera.
Namna gani twaweza kufasiria ya kwamba wakimbizi wakuwa na haki kama vile watu wengine?
Mkimbizi ni mutu, na ukafuata sana yenyewe wanasema kwa lugha ya Kifaransa Declaration Universelle ya Droits de l'Homme inastipule kama sisi sote tunakuwa na haki ya kuishi kwa usawa na kwa, je veux dire, la dignité. Mwa ile njia mtu akakuwa mkimbizi, hali ya ukimbizi kafikia mtu, watu ambao wanamkaribisha wanatakiwa kujua ya kuwa pia naye ni mtu kama wao na anatakiwa pia kuheshimika kama mtu.
katika jamii.
Wakati kunakuwa hali ya ukimbizi, namna gani kuendea msaada watu hao?
Hali ya ukimbizi inaweza kumpata kila mtu katika maisha, sababu la plupart des fois inakuwa kama situation imprévisible. Wakati mtu ni mkimbizi, wanamemba wa jamii, c'est-à-dire la communauté d'accueil, wanatakiwa kwanza kukaribisha hawa wakimbizi. Ile ni jambo la kwanza la muhimu. Wanatakiwa pia kujisolidariser na hao, ça veut dire kuwaletea msaada ya kimateriel, kuwaletea msaada ya kipsikolojia, pia kuwasaidia wajisikie ya kwamba hata kama swala la ukimbizi liliwapata, me wanajikutana pia wanakamatwa kama vile watu na wanapashwa kuendeleza maisha d'une façon normale en dehors de toutes les formes de pression.
Ni nini waweza kueleza kuhusu wale ambao wanatamka maneno mabaya zenye chuki kwa wale ambao ni wakimbizi?
Kila mara hali fulani inaweza jitokeza wakati kuna hali ya ukimbizi. Wanamemba wa communauté d'accueil wanakuwa na hali fulani ambayo wanaionyesha wakimbizi kwa kuwawazia mambo mabaya ambayo yanaonekana ndani ya muji, hasa kama mambo yale yalikuwa hayaonekane pale wakimbizi walikuwa hawajafika ndani ya muji ule. Nitasema kwa mfano, wakimbizi wakati wamefika ndani ya muji fulani, kunaweza onekana mambo ya wizi wa vyakula vya mashambani. Situation hii inapaswa kuleta watu ambao waliakeiri wakimbizi kushutumu na kuwazia ya kuwa ni hao wakimbizi ndio wanaofanya mambo yale. Inaweza kuwa na haiko pia wao, na ni wabandia tu ambao wanajitokeza, na hao mabandia wanafanya vitendo hivi wakijua ya kuwa vitabebeshwa wakimbizi. Ningesema pale kwamba maneno ya chuki, maneno ya kushtumu, maneno ya kuzulumu wakimbizi ni maneno ambayo hatuwezi kuanguraje katika jamii, maana hali ya ukimbizi si hali ambayo mkimbizi anajisikia pia kuifurahia, anakuwa anaichukia zaidi, na wakati maneno ya kumzulumu inakuja tena ongezeka, alafu huyu mkimbizi anaonekana kuishi ndani ya maisha ambayo inakuwa mzigo sana kwake. Tutasema kwamba kwa wale ambao wanaopana maneno ya chuki ya kuzulumu wakimbizi, ni kuambia ya kuwa hawana haki, sababu kama hauna preuve kwa kushutumu mtu hautakiwe kumshutumu. Si kusema mtu akiwa mkimbizi automatiquement anakuwa mbaya, hapana.
Kwa kumaliza basi, unakuwa na shauri gani kama vile sociologue kwa kutoa kwa wanamemba wa jamii kuhusu hali ya kuishi na wakimbizi?
Nitapana shauri tatu. Shauri la kwanza nitaliadresse kwa serikali, sababu ni serikali ndiyo inayokuwa na jukumu ya kuchunga watu. Serikali inatakiwa kila mara katika hali ya ukimbizi kukuprépare maconditions zenye ziko favorable, ili kwamba wakimbizi wajisikie wanaishi ndani ya hali ya utu au ya watu. Shauri la pili ni kwa wanamemba wa jamii la communauté. Nitasema kama wanamemba wa jamii tunatakiwa kuelewa ya kwamba mkimbizi ni mtu kama sisi, tunapashwa kumuheshimu, tunapashwa kumjali na kumjia msaada kwa kumletea vitu kidogo kidogo ambavyo vinaweza pia kumleta aweze kujua kama mimi pia ni mtu na nastahili kuishi. Na shauri la tatu ni kwa wakimbizi wenyewe. Wakati uko ndani ya hali ya ukimbizi, hautakiwe kujiona mdogo au haufai. Unatakiwa kujua ya kuwa pia kwako pia unaweza fanya quelque chose pour que uweze kuleta maisha yawe rahisi kwako katika inji au fasi ambako ulikimbilia. Mkimbizi akasema anajiachilia kujiwazia amisha kuwa un sous-homme, na itakuwa risque kubwa kwake kukubali matraitement mbaya ambazo anaweza kumtraiter ndani yake, na ile inaweza msukuma anaingia muRG wanamurejete, na inamletea magumu ya mingi kipsikolojia hata pia kimwili vile vile.
Wasikilizaji wapendelevu wa kipindi Maoni Yako, ni kupitia pendekezo hizo ndipo tunahitimisha kipindi cha leo Maoni Yako. Wiki hii tulizungumzia kuhusu namna gani kuzuia watu wanaotumikisha masemi au maneno ya chuki dhidi ya wakimbizi na wahami. Aksanti kwa nyote mliotusikiliza. Unaweza sikiliza namba hii tena kupitia mtandao wetu wa Facebook Maoni Yako. Tuonane wakati mwingine kwa saa kama na hii kwenye redio inayokutangazia.